Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu, bado tunaishi katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurumiyya, na tupo katika mlango uliopewa kichwa cha habari babu maarifati alamati al-i'rab. Babu maarifati alamati al-i'rab. Huu ndio mlango ambao tunaishi nao, na walillahi alhamd, sasa hivi tunaishi katika alama za khafdhi. Tumesema leo insha Allah taala tutaondokea katika alama za khafdhi baada ya kumaliza alama za nasbi. Anasema katika kitabu walil khafdhi thalathu alamatin, na kwenye khafdhi kuna alama tatu. Walil khafdhi thalathu alamatin, na khafdhi inayo alama tatu. Wahia, na alama zenyewe ni alkasratu, ya kwanza kabisa ambayo ni alama ya asili ni kasra. Walfathatu walyau kadhalika, alama ya pili ni ya, walfathatu, na alama ya tatu ni fatha. Hizi ndizo alama tatu za khafdh ambayo ni jarri. Sasa tuingie insha Allah katika kuona kila alama hapo na maeneo yake ambapo inaingia na inatumika. Kasra inatumika wapi, na ya inatumika wapi, na fatha inatumika wapi? Anasema namba moja, alkasratu ni alama ya kasra. Watakunu alamatan lilkhafdhi, na hii kasra inakuwa ni alama ya khafdhi. Watakunu alamatan lilkhafdhi, na inakuwa alama ya khafdhi fi thalathati mawadhi'a, katika maeneo matatu. Fi thalathati mawadhi'a, katika maeneo matatu. Wahia, na eneo la kwanza ni alismu almufradu, ni ismun mufrad. Ismun mufrad yani jina linalozungumzia kitu kimoja. Haijalishi kwamba kitu hicho kitakuwa cha kiume au kitu cha kike, almuhim kitu kinapokuwa kimoja, wakati wa jar au kama inavyosemwa hapa wakati wa khafdh, basi alama ya khafdh yake itakuwa ni kasra. Nahwu, mfano sallamtu ala at-talibi, sallamtu nilisalimia, yani nilitoa salamu. Sallamtu ala at-talib, nilitoa salamu kwa mwanafunzi. At-talibi ni mwanafunzi mmoja mwanamme. Anasema fatalibi, basi neno hili at-talibi, fatalibi, neno hili at-talibi ismun majrurun. Ismun majrur ni jina lilotiwa jarri. Ismun majrurun, jina lilotiwa jarri. Na unaweza kuondosha majrur ukaweka makhfudh, ismun makhfudhun, kwa sababu tumetangulia kutaja huko nyuma kwamba alkhafdhu pamoja na aljarru hayo ni maneno mawili yenye maana moja. Tayib, ismu majrurun ni jina ambalo limetiwa jar, wa alamatu jarrihi, na alama jarri yake alkasra, ni hii kasra ambayo unaiona mwisho wa hilo neno at-talibi. Hebu tuingie katika i'rab kamili ya sentensi sallamtu ala at-talibi, ili tuzidi kupata faida na kuzoea kuirabu kama ilivyo kawaida yetu. Tayib, sentensi yetu inasema sallamtu ala talibi, nilitoa salamu ala talibi, juu ya huyo mwanafunzi mmoja wa kiume. Hapa kuanzia kwenye neno sallamtu, hapa pana vitu viwili ambavyo tunatakiwa tuviirabu. Kitu cha kwanza ni kile kitendo cha kusalimia, nilisalimia. Kitu cha pili tumuirabu yule aliyesalimia. Kwenye neno moja nilisalimia pana vitu viwili.
Kuna kitendo cha kusalimia na kuna yule aliye mwenye kusalimia. Kwa hivyo kitendo kiko wapi? Kitendo ni sallam peke yake, hichi ndo kinaitwa kitendo sallam. Ukisema sallam maana yake hicho ndo kitendo, kisha unakuja unasema tu. Hii tu ni kitu chingine mbali. Taib, kwa hivyo sallam inairabiwa kwa kusemwa hivi: fi'lu madhin, hichi ni kitendo kilichopita, nilisalimia. Fi'lu madhin mabniyun, hii ni mabniyun ala sukun, imejengeka juu ya sukun. Angalia hiyo mim hapo, utaona juu yake kuna sukun. Mim juu yake utaona kuna sukun, mabniyun ala sukun. Kwa nini mabniyun ala sukun? Sisi tumezoea kwamba fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi. Leo mbona mabniyun ala sukun? Naam, aljawab liittisalihi, kwa kuungana kwake, imeungana au imeshikana, bitai alfa'ili, na ile ta ya mtenda kitendo. Hii ta inaonyesha ndiye aliyetenda kitendo. Kwa hivyo inapokuja ta ambayo inaonyesha kwamba ndiyo aliyetenda kitendo, basi fi'li madhin wakati huo itakuwa mabniyun ala sukun. Siku zote utairabu hivi: fi'lu madhin mabniyun ala sukuni liittisalihi bita'il fa'ili, kwa kule kuungana kwake na hiyo taa ya mtenda kitendo. Na wakati mwingine utakuta kama tutakavyokuwa tunabadilisha badilisha huko mbele matumizi ya i'rab, wakati mwingine hii taul fa'il inaitwa dhamiru raf'i albariz. Majina ni tofauti tofauti kwa kutegemea na kitabu ambacho unasoma na mwalimu ambaye anakusomesha ile i'rab, lakini ndio kitu ndio hicho hicho, dhamiru raf'i albariz au ikiitwa taul fa'il wa hakadha. Kwa hivyo hii fi'li madhi mabni ala sukuni liitisalihi bitai lfa'ili la mahalla lahu min al-i'rab, haina nafasi katika i'rab. Kwa hiyo hiyo ndio i'rabu ya fi'li sallam. Mpaka hapo ndio inaishia hiyo fi'lu madhi. Kisha tukitoka hapo kuirabu fi'lu madhi, tunakuja sasa kuirabu hii ta ambayo imeungana na hiyo fi'li madhi. Hii ta tunasema ni dhamirun muttasilun, ni dhamiri iliyoungana. Dhamirun muttasilun ni dhamiri iliyoungana. Mabniyun ala adhammi, imejengeka juu ya dhamma. Unaona juu yake pale pana dhamma. Mabniyun ala dhammi, imejengeka juu ya dhamma. Fi mahalli raf'in fa'il, na hapo ilipo ipo pahala pa rafu. Fi mahalli raf'in, ipo pahala pa rafu fa'il, kwa sababu ndio mtenda kitendo. Hiyo taa yaonyesha mtu mmoja anayezungumza ndiye aliyefanya kitendo cha kutoa salamu. Sallamtu, nilisalimia. Kwa hivyo huyu mmoja mwenye kuzungumza ndio anawakilishwa na hiyo taa. Kwa hivyo hiyo taa hapo ndio fa'il, ndio mtenda kitendo. Lakini fa'il anakuwa marfu. Sasa hii kwa vile sio marfu, ni mabiniyun ala dhammi, basi tutasema ni mabiniyun ala dhammi, imejengeka juu ya dhamma, lakini sio pahala pake. Hapo ni pahala pa rafu kwa sababu ni fa'il. Kwa hivyo utasema fi mahalli raf'in, hapo ni pahala pa raf'i kwa sababu nini? Fa'il ndiyo mtenda kitendo. Kwa hivyo irabu kamili ya neno sallamtu utairabu vipi? Utasema sallam fi'lu madhin mabniyun ala sukuni liittisalihi bita'il fa'ili la mahalla lahu min al-i'rab watta'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il. Hiyo ndio irabu ya sallamtu. Tayib, tukisogea mbele katika ala. Ala hii ni harfu jar, ni harfu jarrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab, la mahalla lahu min al-i'rab. Hii ni harfu ya jar. Tayib, tukitoka katika ala tunakuja katika neno at-talibi ambalo hili ndilo neno lililotuleta hapa katika sentensi hii. Neno at-talib anasema ni ismun majrur. Kwa vile nyuma kuna harfu ya jarri, mbele lazima kinachokuja kitaitwaje? Ismun majrurun, ni jina lililotiwa jarri. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake al-kasra, ni kasra, kwa sababu hii ni ismu mufrad. Kwa hivyo ismu mufrad yoyote alama ya jarri yake inakuwa ni Kasra. Wa alamatu jarrihi alkasratu, na alama jarri yake ni kasra, aldhahiratu fi akhirihi, ambayo imedhihiri katika mwisho wake. Kama unavyoona hapa kwenye ba pana alama ya kasra mwishoni mwake hapa. Kipangalia vizuri utaona hiyo alama kasra. Taib. Kwa hivyo hapo itakuwa umekusha kuirabu sentensi kamili inayosema sallamtu ala talibi. Ala ni harfu jarrin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rabi. Kisha at-talibi unasema ismun majrurun, ni jina lilotiwa jar. Ukiongezea ukasema majrurun bi ala, imetiwa jarri na ala, basi ni vizuri. Ismun majrurun bi ala ni jina lilotiwa jarri kwa hiyo ala. Wa alamatu jarrihi alkasratu adh-dhahiratu fi akhirih, na alama ya jarri yake ni kasra iliyodhihiri hapo mwishoni mwake. Taib, ukimaliza kusema hivyo lazima useme maneno haya yafuatayo. Tusikilizane vizuri sana kwa sababu hapa ni pahala muhimu sana. Maneno haya hapa yanayosema waljaru walmajruru mutaalliqani bifi'li sallam. Na aljaru ile herufi inayotia jarri, walmajruru na lile jina lililotiwa jarri. Maanake tuna vitu viwili hapa. Tusikilizane vizuri sana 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 sana. Hapa tuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni hii ala, unaiona hii. Hii ala inaitwa aljaru, ndio kitu kinachotia jarri. Na tuna neno hili hapa at-talib. At-talib ndio almajruru, ndicho jina linalotiwa jarri. Kwa hivi ni vitu vingapi hivi? Jawabu, hivi ni vitu viwili. Sasa vitu viwili hivi ndo unakuja unasema waljaru walmajruru, na ile aljaru yani ile herufi ya jarri, walmajruru na lile jina linalotiwa jarri, mutaalliqani, vinafungamana. Mutaalliqani ni vyenye kufungamana, bifi'li na kitendo, vinafungamana na kitendo. Kitendo gani? Sallam, hiyo kitendo sallam kilichokuwepo hapo nyuma. Tayib, hebu nikuulize swali. Swali takalokuuliza wewe, ukisema sallamtu, nilitoa salamu mimi. Je, hichi kitendo kitakuwa ile maana yake imeshiba au bado kuna pengo limebakia? Ukisema bwana akija mtu akakwambia wewe sallamtu, mimi nilisalimia, kisha huyo akaondoka akaenda zake, si bila shaka wewe utakuwa unajiuliza, huyu amemsalimia nani? Ili swali hili, amemsalimia nani? So, swali hili jawabu lake linajibiwa na hii jar na majrur. Hii ala ambayo ni harfu jar na hii at-talibi ism majrur, hii ndo inajibu lile jawabu, lile swali unalojiuliza wewe, huyu amemsalimia nani? Tayib, aljawabu ala at-talibi, ametoa salamu kwa mwanafunzi mmoja mwanamume. Kwa hivyo hili neno kwa mwanafunzi mmoja mwanamume, neno hili linafungamana na kile kitendo kilichotajwa nyuma ambacho wewe kilikufanya ujiulize swali. Sallamtu, nilimsalimia, nilitoa salamu, wewe ukajiuliza swali, huyu kamsalimia nani? Ukajibiwa kwa jar na majrur, ala talibi, kwa mwanafunzi. Kwa hivyo hii ala talibi, maneno haya mawili ala atalibi, haya mawili haya yanarudi kufungamana na kukujibu wewe swali lako kwenye ile sallamtu, nilitoa salamu ala talibi, juu ya mwanafunzi. Kwa hivyo ndio unaambiwa aljaru walmajruru, hii harfu ya jarri na hiyo ismu majrur, viwili hivyo mutaalliqan, vinarudi kwenda kufungamana ili kutimiza maana. Mutaalliqani vinafungamana bifi'li, na kile kitendo sallam, ambacho ndio sallam. Sallam ndio ilikuwa fi'lu madhi. Natumai utakuwa umenielewa vizuri, na kila tunapokwenda mbele utazidi kuona vitu hivi na utanielewa insha Allahu taala. Taib, tukirudi katika kitabu chetu, hapo tulikuwa tumekwenda kuona ule mfano wa sallamtu ala talibi, nilitoa salamu kumsalimia mwanafunzi. Kwa hivyo hilo ni eneo la kwanza ambapo kasra itakuwa ndiyo alama ya jar. Sasa tunaingia katika eneo la pili. Eneo la pili limesemwa kuwa ndiyo wajamaa at-taksir, na wingi uliovunjika. Jamu taksir ni wingi uliovunjika, na ukitaka kujua nini maana wingi uliovunjika, kama wewe ni mwanafunzi Ndio kwanza unaingia katika darsa yetu, basi rudi nyuma katika darsa zilizotangulia. Huko tumekwisha chambua kwa kina kuhusiana na jamu at-taksir. Anasema nahwu, mfano sallamtu ala at-tullabi, sallamtu ala at-tullabi, nilitoa salamu juu ya wanafunzi. At-tullab ni wanafunzi wengi. Nilitoa salamu kuwasalimia, salamu alaikum, hamjambo. Tayib, fatullab, bas neno hili at-tullab, fatullab, neno hili at-tullab ismun majrurun, ni jina ambalo limetiwa jarri, wa alamatu jarrihi, na alama jarri yake al-kasra. Kasra ndiyo alama ya jarri kwenye jamu taksir kama tulivyoona kwenye alismu almufradu. Hebu twende katika ubao ili tuone irabu kamili ya sentensi inayosema sallamtu ala at-talibi. Tayib, sentensi yetu inasema sallamtu ala tullabi, nilitoa salamu juu ya at-tullab, wanafunzi wengi. Vile vile tulivyoona katika irabu iliyopita, ndo vile vile kwenye hili neno sallam. Sallam tunairabu vipi? Fi'lu madhin, ni kitendo kilichopita. Mabniyun ala sukuni, kimejengeka juu ya sukuni. Litisalihi bita'il fa'ili, kwa kule kuungana kwake, kushikana kwake na taa ya mtenda kitendo. La mahalla lahu min al-i'rab, na hii fi'lu madhin haina nafasi katika i'rab. Kisha tuna irabu wattau, tunasema wattau na hii te dhamirun muttasilun, ni dhamiri ambayo yenye kuungana. Mabniyun ala dhammi, imejengeka juu ya dhammi. Fi mahalli raf'in fa'il, na hapo ilipo ni pahala parafu kwa sababu yeye ndiyo fa'il. Haya tumekusha kuyachambua punde kidogo, kwa hiyo hatuna haja sasa hivi ya kutumia muda mwingi. Kadhalika tukija kwenye ala, kisha baada ya hapo tunasogea katika harfu ya ala. Harfu ya ala nayo kama tulivyoona katika sehemu iliyopita hapo tulipokuwa tukizungumzia ismu mufrad, tunasema ala ni harfu jarrin, ni herufi ya kutia jar. Mabniyun ala sukun, imejengeka juu ya sukun. La mahalla lahu min al-i'rab, haina nafasi katika i'rab. Na tumesema herufi zote ukishakwambiwa hii ni harf, basi lazima useme la mahalla lahu min al-i'rab. Taib, tukitoka katika ala tunakuja katika neno at-tullabi. Neno hili at-tullabi tunasema ni ismun majrurun, ni jina lililotiwa jarri. Wa alamatu jarrihi, na alama jarri yake alkasratu, ni hii kasra. Na hapa ndipo tunapopasoma, akili yako iweke vizuri. Alamatu jarrihi alkasratu, alama ya jarri yake ni hiyo kasra. Aldhahiratu, kasra iliyodhihiri, fi akhirihi, katika mwisho wake. Kisha baada ya hapo tukasema itakulazimu wewe useme waljaru walmajruru, na hiyo jaru ambayo ni hiyo ala, walmajruru, na hiyo majrur ambayo ni neno at-tullab, mutaalliqani, vinafungamana bifi'li sallam, na hiyo fi'li ambayo ni sallam. Haya maelezo tumekwisha kuyatoa hapo punde, kwa hivyo hakuna haja ya kuyakariri sana. Muhimu utulize akili yako vizuri katika kila nukta ambayo tunaizungumza na tunakwenda nayo. Kwa hivyo irabu kamili ni ile ile. Sallam ni fi'lu madhin mabniyun ala sukuni liittisalihi bita'il fa'ili la mahalla lahu min al-i'rab. Watta'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il. Ala harfu jarrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. At-tullabi ismun majrurun bi'ala wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih. Kisha unasema waljaru walmajruru mutaalliqani bifi'li sallam. Hapo itakuwa irabu iliyokamilika. Tayib, tukirudi katika kitabu chetu tunakuta sehemu ya tatu ambayo ndiyo alama yake ya jari itakuwa ni kasra. Anasema wa jam'u almuannath as-salim, na hii jam'u almuannath as-salim yani wingi wa wanawake uliosalimika. Vile vile itakuwa alama yake ni kasra wakati wa jar. Anasema nahwu, mfano sallamat Hindun ala talibati, alitoa salam. Sallamat, alisalimia. Nani alisalimia? Hindun. Huyo mwanamke anaitwa Hindu. Ala talibati, juu ya wanawake wa kike. Atalibat, wanafunzi wa kike wengi hao. Anasema fatalibat. Kwa hivyo neno hili atalibat ismun majrurun, ni jina lililotiwa jarri, wa alamatu jarrihi alkasra, na alama jarri yake ni kasra. Haya, hebu tuende katika ubao ili tuone i'rabu kamili ya sentensi sallamat Hindun ala talibati. Hindi alitoa salamu kuwasalimia wanafunzi wa kike. Tayib, sentensi yetu inasema sallamat Hindun ala talibat. Hatupati tabu tena sasa hivi kujua irabu ya sallama, sallama, lakini sasa hivi imebadilika kwa sababu kilichoungana na sallam ni ta, lakini sio ile ta ya mtenda kitendo, ni ta nyingine. Kwa hivyo tuwe makini sana katika kusikiliza i'rabu kwa sababu ishabadilika kidogo. Sasa hivi sio sallamtu, sasa hivi ni sallamat. Kwa hivyo hapa fi'li sallama imemalizia kwenye mim, na mim ukiangalia juu yake ina fatha. Kwa hivyo sasa hivi fi'lu madhi itakuwaje? Ni fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Sasa hivi imejengeka juu ya fatha, yani imerudi katika asili yake, la mahalla lahu min al-i'rab, kwa sababu haijaungana na ile tau al-fa'il. Tayib, kwa hivyo utasemaje? Fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, imekwisha. Tayib, kisha unasema watau, hii te hii watau na hiyo te, kila kitu una kiirabu kimoja baada ya kimoja. Hivyo ndivyo unavyokuwa umebobea katika ilmu ya nahwu. Anasema watau na hii te inaitwaje? Hii te inaitwa alamatu taanithi, ni alama ya kike. Oho, kwa hivyo ite kazi yake nini hapa? Ite kazi yake moja tu, kutuonyesha aliyefanya kitendo hichi cha kusalimia ni mwanamke. Bas. Kwa hivyo kana kwamba tunasema mwanamke huwa anavaa shungi, basi ite ndiyo shungi, yani ni alama ya kike. Ukimwona kavaa ushungi huyo, ujue huyo ni mwanamke huyo, mwanamume havai ushungi. Haya, kwa hivyo te inaitwaje? Alamatu taanithi, ni alama ya kike. Haya, kisha unasema harfun mabniyun ala sukun, hiyo ni herufi iliyojengeka juu ya sukun, la mahalla lahu min al-i'rab, haina nafasi katika i'rab. Ikishakuwa ni herufi, basi ujue mwisho lazima utasema la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa hivyo tunasogea mbele baada ya kuona kwamba hii ta ni alama taanith, ni alama ya kike. Hebu tumwangalie huyo mwanamke aliyofanya hichi kitendo ni nani? Kwa hivyo tunakutana na neno Hindun, ni huyu Hind. Hind huyu tunamwitaje? Tunamwita kuwa ni fa'ilun marfu', huyu ni fa'il ambaye ni marfu'. Wa alamatu raf'ihi, na alama raf'i yake adhammatu adh-dhahiratu fi akhirihi, ni dhamma inayodhihiri mwisho wake. Angalia vizuri kwenye dal, kuna Hindun, kuna dhamma. Kwa hivyo utasema wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake adhammatu adh-dhahiratu fi akhirihi, ni dhamma inayodhihiri mwishoni mwake. Tayeb, tukitoka katika Hindun tunasogea katika ala. Ala ni nini? Ala ni harfu jarrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. La ala hatuna mashaka nayo kwa sababu tushairabu sana. Tuko katika at-talibati, wanafunzi wa kike. At-talibati, wanafunzi wa kike. Kwa vile nyuma kuna ala, tumesema mbele lazima kinachokuja utasema ni ismun majrurun. Kwa hivyo hii at-talibati tunaita kuwa ni ismun majrurun bi ala, ni jina lililotiwa jarri na hiyo ala, au utasema tu ni ismun majrur wa alamatu jarrihi, na alama jarri yake al-kasra. Hapa ndipo tunapopasoma, usitoke katika maudhui hii al-kasra. Al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirihi, ni kasra yenye kudhihiri katika mwisho wake. Kisha baada ya hapo unasema waljaru walmajruru mutaalliqani bifi'li sallam, na hii jar na majrur inafungamana na fi'li sallam, na uchambuzi wake tumekwisha kutoa. Lazima irudi jar na majrur, lazima irudi ifungamane na kitu nyuma yake.
Bila shaka tungesema tu sallamat Hindun, alitoa salamu huyu Hinde. Swali lazima litakuja, alitoa salamu, alimtolea nani salamu hiyo? Kwa hivyo ikija jar na majrur inarudi kufungamana na kile kitendo cha kutoa salamu ili maana itimie. Maana yake utasemaje? Hindu alitoa salamu kwa wanafunzi wa kike. Kwa hivyo hili neno kwa wanafunzi wa kike linafungamana na kule kutoa salamu. Salamu imetolewa kwa wanafunzi wa kike. Tayib. Kwa hivyo ukamilifu wa i'rab ya sentensi sallamat Hindun ala talibati utasemaje? Utasema sallama ni fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Watta'u alamatu at-ta'nithi harfun mabniyun ala as-sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Hindun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Ala harfu jarrin mabniyun ala as-sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. الطالبات اسم مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره. Kisha unasema waljaru walmajruru mutaalliqani bifi'li sallama. Jar na majrur inafungamana na fi'li sallama. Tayib, sasa tukirudi katika kitabu tunakuwa tumemaliza zile ambazo ni alama au maeneo matatu ambayo kasra ndo inakuwa alama yake ya jarri. Tumesema eneo la kwanza ni ismun mufrad, na eneo la pili ni jam'u at-taksir, na eneo la tatu ni jam'u al-muannath salim. Haya ndiyo maeneo matatu ambayo itakuwa hiyo kasra ndiyo alama yake ya jarra. Sasa tusogee mbele ili tuone namba mbili. Namba mbili ni aliya. Namba mbili ni aliyau kama inavyoonekana. Anasema watakunu alamatan li alkhafdhi, na hii ya itakuwa ni alama ya khafdhi fi thalathati mawadhi'a, katika maeneo matatu. Tusikizane vizuri hapa, tunaingia katika maeneo matatu. Anasema fil asma'il khamsa. Kwanza kabisa katika al asmaul khamsa. Al asmaul khamsa tumekusha kusoma sana sana, yani abuka wa akhuka wa hamuka wa fuka wa dhumali. Hakikisha unayahifadhi vizuri ili usipate tabu. Sasa hivi hatutakuwa tukirudi nyuma katika kutaja hayo kwa sababu tushataja sana. Tunajua mwanafunzi ambaye yupo sasa hivi katika darsa ya hapa tunakwenda nayo, bila shaka ashayajua mambo mengi huko nyuma tunakotoka. Tayib, fil asma'il khamsa, katika yale majina matano yale, basi wakati wa jarri alama ya jarri yake itakuwa ni aliyau kama ambavyo tunasoma. Anasema nahu, mfano sallamtu ala abika, nilitoa salamu mimi. Sallamtu, nilisalimia, ala abika, kwa babako. Fa abika, basi neno hili abika ismun majrurun, ni jina ambalo ni majrur, wa alamatu jarrihi liya, na alama ya jarri yake ni hiyo ya ambayo unaiona abi, abika. Hakusema abuka wala hakusema abaka, amesema abika kwa sababu huu ni wakati wa jarri na wakati wa jarri inakuwa ile ismu katika asmaul khamsa inapata alama ya ya. Hebu tuone irabu iliyokamilika ya sentensi sallamtu ala abika. Taban, natumai sasa hivi itakuwa umekwisha kuizoea hii i'rab. Kwa hiyo wakati mimi nakwenda na wewe inabidi uwe unakwenda na mimi sambamba. Hebu tuende katika i'rabu inayosema sallamtu. Nasema sallam. Hilo neno sallam peke yake hilo sallam. Tairabu vipi? Tutasema sallam ni fi'lu madhin mabniyun ala sukuni liittisalihi bita'il fa'ili la mahalla lahu min al-i'rab. Mashaallah. Hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka i'rabu zinakaa katika kichwa moja kwa moja. Kadhalika tunasema wattau na hite, wattau na hite dhamirun muttasilun mabniyun ala adhammi fi mahalli raf'in fa'il. Mashaallah, hivyo ndivyo ambavyo i'rabu inakuwa kidogo kidogo. Kadhalika tusogee katika ala. Ala ndo ile ile tunasemaje? Harfu jarrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Hii ala ni harfu ya jar, yani herufi inayotia jari jina linalokuja mbele yake. Tayib.
Kwa hivyo ala ni harfu jarrin mabniyun ala as-sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Sasa tupo katika abika. Abika hapa pana vitu viwili, kuna neno abi baba, kisha kuna hilo neno ka ambalo linawakilisha baba yako wewe. Ka ni dhamiri ya mtu anayezungumzishwa, baba yako wewe. Kwa hivyo hapa tunairabu kwanza neno abi. Tunasemaje? Abi ni ismu majrurun, ni jina lililotiwa jarri. Ismu majrurun, jina lililotiwa jarri. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake aliyau ni hii ye. Hapa tuwe makini sana. Aliyau ni hiyo ye unayoiona hapo. Hiyo ye niyabatan ani alkasra, ni naibu wa kasra. Niyabatan ani alkasra, ni naibu wa kasra. Liannahu, kwa sababu neno hilo min alasma'i alkhamsa, ni katika yale majina matano. Katika majina matano alama ya jarri yake itakuwa ni ya. Wa huwa mudhafun, na hilo neno limeegemezwa. Wa huwa mudhafun, na hilo neno limeegemezwa. Tumekwisha kutaja huko nyuma na mbele tutataja, kuna kipengele maalumu kinakuja ya hii kitu ninayozungumza hapa, kwamba alasmaul khamsa ni lazima iwe mudhaf, lazima iwe mudhaf, mbele yake kuwe kuna kuja kitu mudhafun ilaihi, imeegemezwa pahala. Baba yako, baba yake, baba yangu, kuna pahala kaegemezwa. Taibu, huwa mudhafun, na neno hili limeegemezwa. Kisha tunasema walkafu, na hiyo herufi ya kaf. Walkafu, na hiyo herufi ya kaf, dhamirun muttasilun, ni dhamiri iliyoungana, mabniyun ala alfathi, imejengeka juu ya fathi, fi mahalli jarrin, na hapo ni pahala pa jar. Kwa nini pahala pa jar? Ni mudhafun ilaihi, kwa sababu ndo mwenye kuegemezewa. Mudhafun ilaihi, yeye ndo alioegemezewa ule baba, kwamba huyu babako wewe. Kwa hivyo mtu yoyote au neno lolote linaloegemezewa ambalo litakuwa ni mudhafun ilaihi, basi neno hilo litakuwa ni majrur. Neno hilo litakuwaje? Neno hilo litakuwa ni majrur. Kwa hivyo hapo ni fi mahali jar. Hiyo kafu imekaa pahala pa majrur. Kwa ndio maana tunasema fi mahali jarrin mudhafun ilayhi. So, kwa hiyo hii ndiyo irabu kamili iliyotimia, na baada yake ukishakumaliza, kwa vile pana ala ni harfu jar na abi ni ismu majrur, basi utasemaje? Waljaru walmajruru. Usisahau kusema maneno haya, haya maneno ni muhimu sana. Waljaru walmajrur, na hii jar na majrur mutaalliqani, inafungamana bifi'li sallam, inafungamana na ile fi'li sallam. Haya maneno nimekwisha kuyakariri sana, kwa hivyo natumai yanaeleweka vizuri nini makusudio ya kusema waljaru walmajruru mutaalliqani bifi'li sallam. Kwa hivyo irabu yetu kwa ukamilifu itakuwaje? Itakuwa sallam ni fi'lu madhin mabniyun ala sukuni liittisalihi bita'il fa'ili la mahalla lahu min al-i'rab, wat-ta'u dhamirun muttasilun mabniyun ala adh-dhammi fi mahalli raf'in fa'il, ala harfu jarrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab, abi ismun majrurun bi'ala wa alamatu jarrihi al-ya'u niyabatan ani alkasrati liannahu min alasma'i alkhamsa wa huwa mudhafun, walkafu dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathi fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi. Kisha tunasema waljaru walmajruru mutaalliqani bifi'li sallam. Tayib, tukirudi katika kitabu anasema baada ya kutueleza fil asma'il khamsa, anatuambia kwamba eneo linalofuatia sasa wa fil muthanna, na katika muthanna vile vile, wa fil muthanna, na katika muthanna vile vile, nahu mfano sallamtu ala talibaini, nilitoa salamu kwa wanafunzi wawili wa kiume. Anasema fatalibaini, basi neno hili at-talibaini ismun majrurun, ni jina ambalo limetiwa jarri, wa alamatu jarrihi alyau, na alama ya jarri yake ni alama ya ya. Hebu tuende katika ubao ili tuone irabu iliyokamilika ya neno sallamtu, sentensi sallamtu ala talibaini, nilitoa salamu kwa wanafunzi wawili. Ni matumaini yangu kwamba irabu sasa itakuwa haikupigi chenga kwa sababu tushairabu sana sana toka mwanzo wa darasa yetu ya leo, walillahi alhamdu, maneno ni haya kwa haya. Kwa hivyo tukija katika neno linalosema sallam, Irabu ni ile ile, tutasemaje? Fi'lu madhin mabniyun ala sukuni liittisalihi bita'i lfa'ili la mahalla lahu min al-i'rab, watta'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il. Kisha tukitoka hapo tunakuja kwenye ala, tunasema hiya ala ni harfu jarrin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Tukitoka kwenye ala tunakuja tunasema at-talibaini, at-talibaini wanafunzi wawili. Hii at-talibaini ni ismun majrurun, ni jina ambalo ni majrur, wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake. Hapa ndipo tunapopasoma, usije ukaghafilika napo hapa. Wa alamatu jarrihi alyau, na alama ya jarri yake ni hiyo ya, na hiyo ya niyabatan ani alkasra, ni naibu wa kasra, liannahu muthanna, kwa sababu neno hili ni muthanna. Muthanna ni vitu viwili. Kwa pakiwa pana vitu viwili, alama ya jarri itakuwa ni ya kama tulivyoona hapo. Kisha unasema wanunu. Nadhani hichi kitu ni maarufu, kinaeleweka, tushasoma sana. Unasema wanunu, na hii nuni hii iwadhun ani tanwini fil ismi almufradi, ni mbadala wa tanwini katika ismun mufrad. Hiki kitu tushakisoma sana, kwa hivyo hatuhitaji kupoteza muda mwingi katika kitu hichi. Kadhalika ukishakumaliza kuirabu maneno yote hapo unasemaje? Waljaru walmajruru mutaalliqani bifi'li sallam, na hijar na majrur inafungamana na hiyo fi'li sallam. Kwa hivyo ujumla wa i'rabu ya sentensi yetu haraka haraka utairabu vipi? Utasema sallam ni fi'lu madhin mabniyun ala sukuni liittisalihi bita'i lfa'ili la mahalla lahu min al-i'rab, والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل، على حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب، الطالبين اسم مجرور وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد، والجار والمجرور متعلقان بفعل سلم. Tayib, tukirejea katika kitabu kwa kumalizia, anasema wa fi jam'i almudhakkar as-salim, kadhalika vile vile katika jam'u almudhakkar as-salim alama ya jari yake vile vile itakuwa ni ya, kama tulivyoona hapo katika muthanna. Anasema nahwu, mfano sallamtu ala almujtahidina, mimi nilitoa salamu kwa wale wenye kujitahidi. Falmujtahidin, neno hili almujtahidin ismun majrurun, ni jina lilotiwa jarri, wa alamatu jarrihi liyau, na alama ya jarri yake ni ya. Nadhani maelezo yanaeleweka vizuri kwa sababu ni maelezo yenye kujirejea. Hebu tumalizie darsa yetu kwa kwenda kuangalia i'rab ya hii sentensi sallamtu ala almujtahidina, mimi nilitoa salamu juu ya wale wenye kujitahidi. Tayib, i'rab bila shaka haitotupiga chenga hata kidogo, kwa sababu maneno ndiyo yale kwa yale yanajirejea. Tutasema sallam, neno hili sallam ni fi'lu madhin mabniyun ala sukuni liittisalihi bita'i lfa'ili la mahalla lahu min al-i'rab, watta'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli madha, fi mahalli raf'in fa'il. Hapo ni pahala pa raf'i kwa sababu ni fa'il. Ala ni harfu jar mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Kadhalika almujtahidina, almujtahidina ni ismun majrurun, ismun majrur wa alamatu jarrihi alya'u, na alama ya jarri yake ni ya ismu majrur, yani jina lilotiwa jar, kwa sababu nyuma ikija harfu ya jari basi ile lilokuja mbele lazima litapata jar, kwa sababu hiyo ala ndo kazi yake kutia jari huko mbele. Kwa hivyo ismu majrur wa alamatu jarrihi, na alama jarri yake alya'u ni ye, na hiyo ye niyabatan anil kasra, ni naibu wa kasra, liannahu, kwa sababu neno hilo jam'u almudhakkar salim ni wingi wa wanaume. Jam'u almudhakkar as-salim ni wingi wa wanaume uliosalimika. Tayib, Tukimaliza hapo, kama kawaida yetu tunasema wanunu, na hii herufi ya nun, iwadhun ani tanwin, ni mbadala wa tanwini fil ismi almufrad, katika ismun mufrad. Nadhani haya maelezo yote yanaeleweka vizuri. Kisha tukimaliza hapo tunasema waljar walmajrur mutaalliqani bifi'li sallam, na hii jar na majrur zinafungamana na hiyo fi'li ambayo ni sallam. Kwa hivyo hiyo ndiyo i'rabu iliyokamilika ya sentensi inayosema sallamtu ala almujtahidin, nilitoa salamu kwa wale wenye kujitahidi. Tayib, kwa kumalizia alama ya mwisho ambayo ni katika alama za jari ni anasema alfatha, ni hii alama ya fatha. Hii ndio alama ya tatu, na hii fatha itakuwa ni alama ya jari. Watakunu alamatan lilkhafdh, itakuwa ni alama ya khafdhi fi alismi alladhi la yansarif, katika jina ambalo halisarifiki. Tumeshatangulia kutaja maelezo kidogo katika majina ambayo hayasarifiki, lakini insha Allah mwisho wa kitabu huko ndio kuna mada yenye kujitosheleza hiyo ya ismu la yansarif. Kwa hivyo sasa hivi tutatosheka na maelezo machache machache ambayo yanatajwa, na baadaye tutaingia katika uchambuzi wa kina katika mada yake itakapofika. Jina ambalo halisarifiki. Nimetangulia kutaja katika darasa zilizopita huko nyuma kwamba jina ambalo halisarifiki maana yake ni lile jina ambalo halikubali kasra wala halikubali tanwin. Hayo maelezo tumekusha kuyatoa huko nyuma. Kwa hivyo mtu kama ni mwanafunzi mpya hapa, basi arejee katika darsa za nyuma, atapata darsa kwa ukamilifu japo kidogo kwa jina ambalo halisarifiki maana yake ni nini. Taib, almuhimu anasema filismi alladhi, katika jina ambalo la yansarif, jina ambalo halisarifiki, yani haliingii kasra wala haliingii tanwin. Basi kama haliingii kasra, alama ya jari yake itakuwa ni fatha. Ndicho tunachokisoma hivi sasa. Anasema ai, yani alladhi ni lile jina ambalo la yaqbalu tanwina wala alkasra, ni jina ambalo halikubali tanwin wala halikubali kasra. Umeona hapo? Ukisikia jina hili la yansarif, jina hili halisarifiki, kwa ufupi maana yake nini? Maana yake la yaqbalu at-tanwina, halikubali tanwin, wala alkasrata, wala halikubali kasra. Kwa hivyo sasa swali linakuja, wewe ukiulizwa kama halikubali kasra na hapa ni wakati wa jar, utatia nini? Jawabu nitatia fatha ndo badala yake. Kwa hivyo nahu, mfano sallamtu ala Ibrahima, nilitoa salamu kwa Ibrahim. Anasema fa Ibrahim, basi neno hili Ibrahim ismun majrurun, ni jina ambalo limetiwa jarri, wa alamatu jarrihi alfatha, na alama ya jarri yake ni fatha. Kwa nini? Kwa sababu ni jina ambalo halikubali kasra. Hebu tumalizie kuona i'rab ya sentence hii ili kwa ajili ya kufungia darsa yetu ya leo. Anasema sallamtu ala Ibrahima, nilitoa salamu kwa Ibrahim. I'rabu yetu iko vile vile, sallam ni fi'lu madhin mabniyun ala sukun liittisalihi bitai alfa'il, والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. Kisha ala ni harfu jarrin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Ibrahima, hapa ndio tunapopasoma na ndipo tunapomalizia darasa yetu ya leo. Ibrahima ni ismu majrurun, ni jina lilotiwa jar, wa alamatu jarrihi al-fatha. Dhibiti vizuri, alama jarri yake nini? Fatha. Kwa nini fatha? Anasema niyabatan anil kasra, hii ni naibu wa kasra, liannahu ismun la yansarif, kwa sababu hili ni jina ambalo halisarifiki. Ukiulizwa jina hili halisarifiki ndo maana yake nini? Jawabu lako maana yake jina hili halikubali kasra mwisho, wala halikubali tanwin mwisho. Kwa hivyo kama halikubali kasra lifanyweje? Utasema litatiwa fatha. Ndio hicho tunachokisoma hapa. Huwezi kusema ala Ibrahimi, hili halikubali kuwa na kasra mwisho, kwa hivyo utasema ala Ibrahima. Kwa hivyo hii fatha ndiyo alama ya jari yenyewe kwenye jina hili ambalo halikubali kasra. Kwa hivyo ismu majrurun ni jina ambalo ni majrur, wa alamatu jarrihi, na alama jarri yake alfatha ni hiyo fatha, niyaba anil kasra, kwa sababu ndiyo naibu wa kasra. Liannahu ismun la yansarif, kwa sababu hili ni jina ambalo halisarifiki. Kisha unamalizia kwa kusema waljaru walmajruru Mutaalliqani bi fi'li sallam, na hii jar na majrur inafungamana na fi'li ambayo ni sallam. Kwa hivyo hili ni eneo la mwisho katika maeneo ambayo maeneo ya jar au alama za jar. Kama tulivyoona, tukirudi katika kitabu, alama za jari ziko tatu kama alivyoeleza hapa katika kitabu. Alama ya kwanza ni alkasra, na alama ya pili ni alyau, na alama ya tatu ni alfatha. Na tumeona alhamdulillahi kwa mpangilio mzuri aliyopanga. Tulipoanza kuizungumzia kasra tukaona na maeneo yake yote. Hii kasra ina maeneo mangapi? Kasra tumeambiwa ina maeneo takriban maeneo yake ni maeneo matatu. Eneo la kwanza ni alismul mufrad, eneo la pili ni jamu taksir, na eneo la tatu ni jamu almuannath as-salim. Haya ndiyo maeneo ambayo wakati wa jari utatia kasra. Kadhalika vile vile tumeona eneo la pili ni aliyau. Aliyau ndio eneo la pili au alama ya pili ya jari, na hii ya nayo vile vile ina maeneo matatu. Eneo la kwanza ni al-asmaul khamsa, yale majina matano. Eneo la pili ni al-muthanna, na eneo la tatu ni jamaa al-mudhakkar as-salim. Haya ndio maeneo matatu ambayo ya itatumika kuwa ni alama ya jarri. Na mwisho tumemalizia kuona alama ya fatha. Alama ya fatha tukasema alama ya fatha itakuwa ni alama ya khafdhi katika ismun la yansarif, kwenye jina ambalo halisarifiki. Jina ambalo halisarifiki maana yake nini? Alladhi ni lile ambalo la yaqbalu tanwina, halikubali tanwini mwisho wake, wala alkasra, wala halikubali kasra. Kwa hivyo kama halikubali kasra lifanyweje? Litiwe fatha, ndiyo maana yake. Akatoa mfano sallamtu ala Ibrahima. Ukiondosha Ibrahima hapo ukiweka Muhammad utasemaje? Sallamtu ala Muhammadin. Ile kasra itakuja kama kawaida, kwa sababu Muhammad hali sio sawa na Ibrahim. Muhammad ni munsarif, Ibrahim ni ghairu munsarif. Tumeshatangulia kufafanua hilo, na insha Allah itakapokuja darasa yake ndipo tutakaposhiba kwa nini Ibrahim ikawa ni mamnuu min asarfi, kwa nini Muhammad ikawa ni munsarif, ni kitu gani almani'u lahu min asarfi, kinachozuia kusarifika. Hayo insha Allah tutakuja kuyaona katika darasa zinazofuatia huko mbele. Insha Allah tutastopia hapa. Tutakapokuja kuondokea katika darasa inayofuatia, tutaondokea katika darasa inayosema walil jazmi alamatani, na kwenye jazmi kuna alama mbili. Wanaktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdu lillahi rabbil alamin.